Sasa tudunde viwanjani. Katibu mkuu wa FKF Harold Ndege jana aliongoza maafisa wengine wa shirikisho hilo kuzuru eneo la ekari 20 la mradi huo unaofadhiliwa na FIFA viungani mwa kaunti ya Machakos. Mkurugenzi wa maendeleo ya soka ya FKF Francis Kimanzi, ambaye pia alikuwepo, alisema mradi huo unasisitiza dhamira mpya ya shirikisho katika maendeleo ya kandanda kutoka ngazi ya chini hadi ya juu kuanzia mwezi ujao. Aidha, kituo hicho kitatengeneza ajira nyingi kwa vijana ndani ya kaunti ya Machakos na wachezaji ambao wanataka kufanikiwa kwenye soka.
For Forward program, we are having a collaboration with Machakos County. Machakos County have been gracious enough to collaborate with the Football Kenya Federation in conjunction with FIFA to have this project, the Technical Center, to be built within their county premises. The Technical Center is going to serve the youth, the elite coaching, the referees, the elite players. It's also important for us to mention that because of its strategic location that Machakos County had been chosen to host this technical center. This center will be able to serve not only the youth of this country, it's also going to be a part of the auxiliary services that Machakos County really needs.
From where I sit, I think it's very important that we have that center here. Machakos is strategically well set.
Today we've had a meeting with FKF on deliberations on the technical center that is to commence soon. We are at the tail end of the paperwork, and FIFA is now going to release funds to commence this project. Very happy with the federation because they're also keen to see how we'll start this project immediately, and by what we've heard in the boardroom, by 15th June we'll be groundbreaking this project.